Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi wamefurahi kwanza kuona Tanzania sasa hivi muziki wa Bongo Flava unatanuka baada ya sisi kuingia hapa. Je, kuna Konde, kuna swali moja. Hii inahusu wasanii wote hata chipukizi au wasanii ambao tayari washapata platform kubwa kwenye muziki wa Tanzania?
Kila mtu yoyote, sio msanii wa muziki tu, hata msanii wa maigizo. It's a good platform, unaweza kuweka video zako, audios, vichekesho. Kama unacheza mpira unajirekodi clip zako unaweka. Yeah.
Okay, watu wanataka kufahamu pengine wasiojua kwamba umeingia mkataba nao wa muda gani?
No, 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 ni partnership, hatujaingia yani ni partnership, just partnership.
Partnership.
Mi sio ambassador, we just did a partner.
Okay. So far miongoni mwa vitu kujua ulienda Kenya kusaini dili la muziki, lakini mpaka hivi sasa hujaweka wazi ni shilingi ngapi ulisaini nao.
Sorry, kama again?
Ulienda Kenya, watu wengi wadhani, yaani kuna tetesi kwamba ulienda Kenya kusaini mkataba na muziki na Ziki, lakini hujaweka wazi mpaka hivi sasa na mkataba wako wa muda gani, lakini pia ni dili ambalo hujaweka wazi bei.
Ah, mi si mtu wa maneno mengi, maneno mengi yanaleta fitina. Mi sio mtu maneno mengi, maneno mengi yanaleta fitina.
Maneno mengi, lakini pengine ungetaja labda ungeinspire vijana wengine, hata wasanii wengine.
Nita-inspire kwa vitu vingine inshallah.
Okay, umesema utatoa ngoma mbili kabla ya album, au sio? Hizo ngoma labda ni lini zinatoka?
Anytime from now, bro, I'm ready.
Okay, ulituambia kwamba bado kupost wasanii wa Kizanzibari kwenda Zanzibar, watu wa Zanzibar kwa kupokea vizuri. Usema kwamba utaingia next week session na wasanii kutoka Zanzibar. Watu wanauliza imefikia wapi collaboration na wasanii kutoka Zanzibar?
Done, done, done. It's time for Zanzibar music. Ndio maana umeona Anjella na IT. The song is out. It's time for Zanzibar music.
So kwa muda tutegemea collaboration.
Anytime, bro.
Na hizo ngoma mbili.
Muda wote.
Okay, kwenye utambulisho wa Akili tunaona Anjella ulimfanyia place party kubwa aliperform, lakini pia Country Boy Father hivyo hivyo. Lakini kwa Akili hatujaona hivyo. Watu wanauliza why?
Hii inahitaji continuity tu. Kili is talented na ni msanii mkubwa. Kili ameanza hata kabla mimi sijaanza. Lakini pia ngoma zake zinajitosha. Zinajitosheleza. Yeah.
Ulisema kwamba anakuja na album, by the way, lakini tumeona single moja.
Single, single, single then album.
Na vipi kwa Kidi?
Of course, everything is ready.
Okay, albamu yako ya high level umekuwa ni mtu akirusha rusha mara kwa high school.
High school. Yeah.
Umekuwa mtu akirusha rusha mara kwa mara. Watu wanauliza why Konde, utuambia.
Right time, bro, right time. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Kwa maana ule muda ambao ulikuwa unatuahidi sio muda sahihi Konde.
Mwenyezi Mungu amepanga isiwe hivyo.
Mwenyezi Mungu amepanga sio hivyo. Big time, big time. Kwenye albamu yako labda tutegemee kumuona Konde akiimba kwenye ngoma tofauti tofauti kama Kisengeli.
Bro, I'm a genius musician, so I can do any type of music. Inshallah, mtanisikia kwenye raza tofauti tofauti nyingi sana kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah. Okay, Konde wewe umekuwa na
Wasanii wa nje sio kushindana wenyewe kwa wenyewe, that's what I said.
okay, hivi Konde kwako wewe, haya mabifu ambao wasanii wanaandaliwa huyu na huyu na huyu.
I think it's right for sleep, man. Yo, shout out to everybody, yo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.